Huwezi ukasema kwamba nafurahia msiba huu utokee ili utunge wimbo. Msiba unauma, ila mimi Mwenyezi Mungu tu naishasema sana, Mwenyezi Mungu amenipa karama mimi ya kuwa na uwezo wa kutunga nyimbo za kuponya. Mimi sio mtunzi kabisa wa nyimbo za mapenzi, sijui nyimbo za kawaida hizi, ni kitu ambacho nisha declare. Na mimi nyimbo zangu zote ambazo watu wanazijua zimeandikwa na watu na walipa watu wanaandika, lakini when it comes kwenye nyimbo za huzuni, nyimbo za kumfanya mtu atulize mawazo, hivyo ni vitu vyangu ambavyo najijua nina uwezo navyo sana, kwa sababu pia nina uwezo wa kutunga hata wimbo wakati naimba, yaani naimba huko natunga na naimba hapo hapo, ni kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo binafsi waga sioni kama kuna kitu cha kutoshea kumwambia mfiwa ajisikie nafuu baada ya kufiwa. Hata umpe pesa kiasi gani, hata umpe mali kiasi gani, hata watu waje maelfu kwa maelfu, mfiwa akishafiwa uwaga hakuna kitu kingine cha kumponya zaidi ya kumsindikiza katika majonzi yake yale yale na kumuonyesha kwamba duniani tunapita. Kwa hiyo mimi naamini rambi rambi katika wimbo ndio inafika zaidi kwa mfiwa na kumponya kuliko hata material, vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo binafsi naonaga rambi rambi yangu ya kwanza kwa mtu aliyefiwa ni kumtungia tu, ni kumtungia wimbo. Na watu wamekuwa wakisema kwa nini viongozi, kwa nini watu maarufu, kwa nini sio kila mtu unafanya hivi vitu? Sifanyi kwa sababu ninakurupuka tu. Lazima of course wanafamilia wanakuwa wanaomba, bana, tunaomba tupate wimbo wa kumponya mtu. Mtu akifanya akinicheki nikifanya na bado tena kuna watu wengine wanafikiri ni biashara. Mimi sifanyi biashara. Hii ni rambirambi tu. Sidhani kama mtu unaweza ukapeleka rambirambi kwa mtu ukaomba rambirambi tena, kitu ambacho ni sio sawa. Kwa hiyo tunafanya, lakini ni pia ni matakwa ya familia au wahusika wanakuwa wametaka, tunawatengenezea. Lakini pia tusisahau hawa ni viongozi wetu ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa kwenye jamii yetu, wamefanya mambo makubwa. Ukifuatilia waliyofanya, wameacha alama kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo unapoaga kwa heshima inapendeza. Kwa hiyo nafikiri kuna ugumu mkubwa wakati wa kuzifanya, lakini kwangu inakuwa ni rahisi kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, nakifanya vizuri na nakitumia. Kwa hiyo mimi naona ni sawa sawa tu kuhudumia watu, kuwaponya na kuweka historia katika mioyo yao.
Hizi comment za walimwengu zinakuvunja moyo kabisa. Najua unazisoma vizuri.
Katika kitu ambacho mimi nimesha hapa kutokufanya ni kufuta comment mbaya. Yaani mimi hata posti zangu zote naweza nikaposti. Kwa mfano hata posti hii ya wimbo niliotoa mheshimiwa, asilimia 98 ni watu wanatukana, lakini sijawahi kufuta hata moja. Hao ndo binadamu. Hakunaga binadamu watakao kusifia tu kila wakati, wako watakao disi, ndio tulioumbwa hivyo. Na wale watu tunatakiwa wawepo ili kutupa motisha ya kufanya zaidi. Hakuna post, hakuna wimbo nimetengeneza wa majonzi watu wakaacha kudisi, lakini sitoacha kwa sababu naamini wale wanaotokana ni wengi, lakini wafiwa wanaguswa na wanaona nimewagusa na nimewafariji, kitu ambacho ndio malengo yangu. Malengo yangu sio kuwaimpress watu wote mitandaoni, hapana. Malengo yangu ni kwamba wale wafiwa waguswe na rambirambi yangu.